Wewe Steven Chuwa, angalia, sisi tunakuja tunakuua hapo hapa kwa raundi ya kwanza tu.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, ni kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Kili Boxing Tour tarehe 25 Februari 2023 kule jijini Moshi mkoani Kilimanjaro katika ukumbi wa YMCA. Hapa nipo maeneo ya Mabibo jijini Dar es Salaam na nimekuja kupiga story na Ahmed Pelembele kuelekea kwenye pambano hilo ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Steven Chuwa kwenye pambano kubwa kabisa la Kili Boxing Tour. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twende tukawasikilize wana Mabibo wana lipi la kutuambia ama wamejipangaje katika kuhakikisha wanamvaa Steven Chuwa katika pambano la Kili Boxing Tour tarehe 25 Februari 2023. Usiondoke.
Naitwa Ahmad Asmani Pelembele. Nafasi hii nimepokea vizuri na kazi naiona nyepesi sana kwangu mimi kwa sababu kazi ya kwanza ambayo napewa support kutoka mitaani kwangu. Kwa hiyo kazi anayo kwa sababu yani sijui atanieleza vipi yani hawezi kunizuia mimi kupata ushindi hata kutokupata ushindi hata siku moja. Yani hii kazi kwake imekuwa ngumu sana asichokijua yani. Kwa sababu sijawahi kutoka yani kama hivi yani. Yani da sijui hata niseme vipi yani kazi anayo. Yani kazi anayo kweli, unajua. Maandalizi mpaka hivi sasa yani. Yani naona siku ziko mbali sana, natamani hata iwe kesho yani. Yani niko fit ile vibaya vibaya yani kwa sababu maandalizi ya hii mechi yani ilikuwa before yani kabla sina mechi mimi nilikuwa nafanya mazoezi ya mechi kwa sababu nimekaa benchi muda mrefu sana yani. Toka mwezi wa pili mwaka jana ndo mechi yangu ya mwisho kucheza afu sijakanyaga tena ndo nakuja kukutana kiama na hiki afu napewa na support kama hii nyumbani afu haijawahi kutokea. Yani sijui hata niambia nini. Hawezi yani kunizuia mimi kutokupata ushindi yani. Na akimaliza yani Mungu wa kwake. Yani na situation yenyewe toka mwaka jana kutoka kucheza yani watu wengi wanachungulia mechi wanakimbia. Wanachungulia mechi wanakimbia. Yani huyu haja yani nahisi yani hajanijua vizuri na baada ya kusaini kaja kuniangalia baadaye naamini anajuta sana huko alipo. Anajuta sana kwa sababu mabondia wengi wanachukia yani wanakimbia yani. Wengi tu. Yani wategemee mazuri kwa sababu nina mengi sana yani. Yani sio ushindi na ngumi za kiufundi kwa sababu natoka katika klabu bora, klabu ya boxing Kinyogoli Foundation, niko na kocha wangu huyo imara yani ushindi yani must yani. Ushindi must kwa sababu najivunia kutoka katika klabu ya Kinyogoli Foundation na kocha wangu ndio huyo hapa, kocha wangu msaidizi amekuja kumwakilisha kocha. Shout out sana kwanza kwa ndugu zangu wanaonipa support mpaka dakika hii na wategemee mazuri yani mpaka siku ya fight. Pambano nimelipokea vizuri sana, nimefurahi kwamba wanajali media zao yani na namshukuru sana promoter Semunyu kwa kunipa yani maandalizi yaliokuwa mazuri kwa sababu kanipa muda mrefu yani haina sababu katika fight hii yani kwa sababu yani sina mengi ya kusema zaidi ya shukrani kutoka kwa Kili. Basi Steven Chuwa, kazi unayo, sikia ngwambie yani wewe umeakanyaga kwa sababu yani wewe mshamba afu mimi nakuja kukufundisha ngumi. Yani nakuja kukufundisha ngumi, si unajua kwa sababu niko katika kitovu cha ngumi hapa Bongo TZ. Yani nakuja kukufundisha ngumi yani umalizi. Umalizi yani.
Kwa jina naitwa Maliki Kinyogoli. Nashukuru na muda mrefu nimepata huyu bwana kumsimamia tangu mmeona yuko kimya, yuko ndani ya chini yangu, ndo muda wote mimi nilikuwa namnoa. Yaani kumnoa kwangu na hakika kama unavyoona kisu cha mgema kinavonolewa ndio jinsi nilivyomtengeneza. Na ili uamini hivyo, yeye siku yenyewe ifike uone kisu kinavyokata. Nilifurahi sana kwa sababu ndo nilichomkabidhi naenda kukionesha. Sababu nimekinoa kisu kama kisu cha mgema. Kwa hiyo kishakaa makali yake na ulivyo ndio mje mkione. Kwa hiyo siku ifike uone kinavyochinja. Raundi mapema labda mwenyewe anataka kumlelea yeye mwenyewe. Sababu jukumu lote analo yeye, lakini mimi nishamaliza kila kitu. Nishamaliza kila kitu. Kazi anayo mdogo wangu nataka kuja kufundisha ngumi. Ngumi usijue nakuja kumfundisha ngumi. Nimemkabidhi mdogo wangu ili aweze kuonesha ngumi zinachezaje, sio kukurupuka tu. Kwa hiyo kazi ipo utaiona.
Inaitwa Chadu the Boss. Yaani kwamba leo wenyewe wanaelewa. Si unajua zile. Kuwatongei sana. Si unajua Pelembele Mawe ndo championi wetu na kila kitu yani ile kwamba hatuna mbambamba. Si unajua zile. Na wenyewe wanaelewa.
Kuwa wewe chua sijui chua, si unajua zile. Kama yeye chua si salimia, si unajua zile. Alafu tutakuja kumuonyesha kama Pelembele Mawe ana kitu gani, si unajua zile. Kuwa ni yani siongee sana, si unajua zile. Kutoka na championi wangu, namuelewa vizuri, si unajua zile. Kwamba sisi hatunaga mbambamba na kwamba raundi ya kwanza tu yani kwamba mpinzani analala. Si unajua zile. Yani kwamba ni yani tusongee sana yani.
Hizi salamu jamani kwa Steven Chuwa. Sisi hatumchui kwa salimia wala kwa mafuta nazi. Tunakuja kumchua kwa ngumi. Tarehe 25 Moshi. Nadhani hizi sura hizi sio ngeni. Nadhani unatujua. Nyinyi wenyewe mnatujua. Hatunaga dogo sisi. Promoter Steven sisi anatujua. Tafadhali sana aje na watu wake wa kumbeba machela. Ila tu mimi sitaki ampige raundi ya kwanza jamani. Nataka ampige raundi hata ya tatu ya nne. Nataka burudani kwa sababu sijawahi kuonaga burudani za kakaangu. Huyu ni kaka, tunataka burudani raundi ya tatu ya nne ndio atupigie. Umesikia Pelembele? Ngumi umeme akigusa shot. Na kuaminia brother.
Kwa jina naitwa Hamisi Mrisho Kasusula. Kwa champion Ahmadi Pelembele nimeshuhudia mapambano yake matatu, na mapambano yake yote matatu hajawahi kuniangusha. Mapambano yote alishinda moja, alitoa draw. Naamini kwa uwezo wake aliokuwa nao, mabondia wengi wanapata tabu na wengi wanamkimbia na wanamuogopa kwa sababu ana ngumi nzito. Wapinzani nawaambia wajipange kwa hili, kwa sababu hatujacheza mechi muda mwingi na tumefanya mazoezi muda mwingi. Tuna miezi karibani 14 tuko mazoezini. Kwa hiyo tunamwambia Steven Chuwa ajipange sana, tunamsubiri pambano lake.
Mimi naitwa Zula Abdalla Mgela. Tunachokiongea sisi kwa kujiamini, hii system mnayoiona hapa ndio itakapokuwepo uwanjani huko. Huyo anayejifanya yeye nani? Mwambieni ajiandae. Tunamsubiri kwa hamu. Yaani sisi tunamjua yeye jina lake tu, hatumfahamu uwanjani. Sasa kama kajipanga, tumejipanga. Mnavyotuona hapa ndio itakavyokuwa huko. Yaani kwa hilo tupu anajionea. Asante.
Jina langu naitwa Hasani wa Msanga. Shona, namtakia kila dula ndugu yangu Ahmadi Pelembele kwa pambano lake hili. Namtakia kila laheri kwenye pambano hili, ashinde mapema tupate ushindi, turudi na ushindi kwenye kijiji chetu mtaani kwetu, turudi na furaha. Namtakia kila laheri ndugu yetu, akienda huko akirudi, arudi na ushindi salama salimini. Namtakia kila laheri.
Napenda hii kazi ifanye bure. Sana endelee. Aino hano mwanangu. Yale lile lumbu yangu nie. Kulika. Nonda yeye yafanye kazi waisune goya goya. Upo hapo. Wote waisune goya goya. Ni mwanangu. Kuona sekatende mchezo na siku kuchola Arusha Moshi tochaose mgulu wake na mgulu wangu. Chochola hapo. Tana baraka zangu aendelee. Dua nyingi. Dua nyingi wakina Pelembele wasile kukumwande wote walongo. Kina Pelembele. Hapa neno kamigwa tena ali Pelembele. Badi ya baba Kenzo mimi. Upo hapo. Ehe. Wasekuko kwa wasile. Mulungu akalegoya. Kona yawe na nguvu kabisa suni za hano.
Kwa jina naitwa Bakari Makuti. Sasa tumejiandaa vizuri sana kwa sababu champion yetu Ahmadi Pelembele yuko vizuri sana na tunamtaarifu huyo nani? Steven Chuwa. Tunakuja kumuua raundi ya kwanza tu. Huko huko kwao sisi tunamuua. Sisi kokote sisi tunaua, hatujui wapi wala wapi, sisi tunaua. Kokote kwa raundi ya kwanza tu. Wewe Steven Chuwa, angalia, sisi tunakuja tunakuua hapo hapo kwa raundi ya kwanza tu.
Naitwa Asman Pamba, natokea kona ya Banda. Umeona bwana? Kona ya Banda. Kujipanga yani ngumi nazi. Yani ngumi moja tu inakutosha. Si hatupigi ngumi nyingi nyingi, si unajua? Hapo sisi hapa tunaga mbambamba. Championi nadhani mnamuona huyu hapa. Kwa sisi tunatoka hapa kwa kujipanga. Sisi tunaenda kumsalimia na kumpa zawadi yake. Kwa hiyo zawadi yake ataipata. Ila acha huyo, kuna wengine tunawataka wanajiita sijui wana marasta, sijui nani, watakuja tunawataka nao. Hatuna maneno mengi.
Oh, naitwa Baya mtu mbaya, siogopi dudu wala mende. Yaani na wewe mwenyewe pia ajiandae. Si hatuna baya. Tunamtaka kama ubwabwa atakavyokuja na sisi ndo tutakavyompokea. Hai, uko Moshi. Tuko vizuri, tuna nguo zetu hadi vyakula vyetu na vitanda vya kulalia. Mwambie asijali, vifaa vyote tunavyo, singa, kila kitu tunacho. Asijali, hadi dawa ya kumchua.
Hawezi akapigwa. Siku zote inajulikana kama hawezi akapigwa ndo tunaenda kumpiga huko huko. Yaani tunaenda kumpiga kigazabu. Kwa sababu kwa dharau zake, maneno yake Kama dada zake, sisi tunaenda kupiga. Yani sisi tunaenda kumwagilia moyo tunarudi. Tunaenda kumwagilia moyo afu tunarudi. Kwa sababu tunawataka wapo huku. Yule Kiande tunawataka, sisi tunaenda kulewa afu tunarudi. Tunawataka wapo huku mjomba. Hatuna maneno mengi.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, umewasikia hawa wana Mabibo, umemsikia hapa champion Ahmed Pelembele kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Kili Boxing Tour tarehe 25 Februari 2023 mkoani Kilimanjaro jijini Moshi katika ukumbi wa YMCA. Wamesema hivi, mpinzani Steven Chuwa anaenda kukutana na ngumi nazi, lazima akae mapema tu. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kushuhudia pambano kubwa kabisa la Kili Boxing Tour. Wala usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama official Peak Time. Tukutane Moshi.
Wewe Steven Chuwa, angalia, sisi tunakuja tunakuua hapo hapo kwa raundi ya kwanza tu.